Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi nasikia hata kutetemeka kwa namna ambavyo ninaongea, ninashindwa niseme nini zaidi ya kumshukuru Mungu. Kila ninapoingia mahali hapa, Mungu ananitendea. Toka nimeanza kuingia hapa, kila siku Mungu
Toka umeanza kuingia hapa unatendewa kila siku.
kila siku Mungu.
Mungu ametenda nini kwako angalau?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikianza kutamka ni mengi sana, lakini kitu kimoja kikubwa ambacho ninapenda kushuhudia ni jinsi ambavyo Mungu ameniponya.
Kikubwa
Nilikuwa nimekata tamaa kabisa.
Ulikuwa umekata tamaa kabisa.
Yaani ni vile tu nilikuwa nina yule kusema nimeokoka, sipendi kutangaza watu wanione nimechoka na nimeshindwa sasa. Lakini ndani yangu Mungu akawa ananiambia wewe ni shujaa, usikubali kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Siku nilipokanyaga mahali hapo, sitasahau milele, sitasahau.
Hutasahau nini kimetokea mwanangu.
Ni miujiza Mungu alionitendea kuniinua kitandani wakati ninaona majeneza nyumba yangu, ninaona msiba, nikivaa nguo naona ni sanda, yaani kila kitu nikawa naona basi imefika mwisho.
Unaona majeneza tayari, unaona msiba nyumbani kwako, unaona sanda kufa.
Lakini wakati nikiwa nimelala kitandani, ninaumwa sana, sioni msaada tena.
Unaumwa sana.
Basi nimemwambia Mungu imefika mwisho. Wakati nipo kitandani, aliingia mke mwenzangu.
Mwenzako yuko hapa, unampenda, yuko wapi?
Ninampenda sana Mama Juni. Yuko hapa Mama Juni.
Simama Mama K, si Mama K, simama Mama Junior.
Mama Juni. Ninaomba asimame huyu mama. Huyu mama Mungu alimleta kwangu kama malaika.
Kama malaika.
Ni mama ambaye sitamwacha kwenye maisha yangu.
Omba Mungu akupe marafiki wa kweli jamani. Omba Mungu akukutanishe na watu ambao si wanafiki.
Sitamwacha.
Na leo Mungu akakutaja na watu wanafiki. Nini kimetokea maana muda umeisha?
Wakati huyo mama amefika nyumbani kwangu, kila mtu ananitazama tu kwa habari ya madaktari. Lakini huyu hakuingia kwa habari ya daktari. Aliingia kwa neno moja tu.
Neno moja tu.
Alinitajia watumishi wawili, lakini mmoja nilimkataa. Akanitajia Elisha. Elisha simjui, lakini ndani yangu nikamwambia naomba niongee na huyo Elisha.
Humjui Elisha?
Akapiga simu. Alipopiga simu mimi nipo kitandani, sijala chakula, ninasikia joto, baridi, lakini nimefunikwa na mablanketi.
Uko kitandani. Baridi. Unafunikwa na mablanketi.
Lakini nashangaa ile baridi haishi. Wakati aliponipa simu akakupigia, ukaniambia mama umepona.
Nimekwambia kwenye simu umepona.
Ukaniambia hautakufa.
Nimekwambia umepona. Nikakwambia hutakufa. Kwenye simu.
Ukaniambia inuka na uje kwenye kongamano.
Nikakwambia inuka. Kwenye simu. I wish umekuja kuniomba leo, natamka zaidi. Natamka zaidi. Aliyefika kwenye hii madhabahu nyanyuka, maana hutakufa tena, umepona. Umepona, umeshinda, umefanikiwa.
Nilipoingia mahali hapa siku ya kongamano, kwanza nikiwa kitandani, mchungaji, huu ushuhuda wa kitandani ndio ulionishangaza sana.
Imebaki umesikia sauti yangu.
Maana baada ya kuisikia sauti yako nilikuwa sijaweza kula kitu chochote wala kunywa kitu chochote.
Ukala.
Baada ya kuniambia mauti haipo juu yako na uinuke.
Mimi nimetamka hivyo.
Nilichukua lile kwanza, nikaona jasho kubwa limeni.
Baada ya kutamka jasho kutoka
Nikamuita mke mwenzangu nikamwambia nifunue ile blanketi. Aliponifunua lile blanketi ulitoka moshi.
moshi.
Mimi sijawahi kuona ule moshi kabisa.
Baada ya kukutamkia hivyo, unafungua blanketi, moshi unatoka.
Moshi.
Natamka mauti iliyo kwa ajili yako iondoke. Mauti yote iage, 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 sema iage, sema iage. Jamani, mbona muda haitoshi?
Nilipofika mahali hapa siku ile ya kongamano, kwa kweli nilimuona Mungu. Baada ya kunipata maombezi kule, nilipofika mahali hapa, hata wewe hukutambua kama ndio mimi uliniombea kwenye simu, lakini nilimuona Mungu mahali hapa
Sijatambua. Nilitamka ukiwa kwenye kongamano.
nikiwa hapa kwenye kongamano.
Nilisemaje?
Uliomba, na wakati ukiomba nguvu za Mungu zilinikuta kule.
Kule kule.
Roho Mtakatifu akanishukia kule.
Kule kule.
Mpaka nikadondoka, nikaletwa mahali hapa. Ukasema mwacheni huyu mama, maana ana machozi sana. Ninaona msiba nyumbani mwake.
Mimi nimesema hivi. Na unashuhudia mwenyewe ulikuwa unaona tayari unaona majeneza.
Na mimi nilikuwa ninaona majeneza. Hata perfume nilikuwa nimejipulizia ile perfume, nikafungua madirisha nikaona kama ni maiti imepuliziwa kwenye jeneza. Nikaiogopa kabisa ile perfume.
Yesu anafufua hafufui? Leo akufufue wewe katika jina la Yesu. Nani ametenda mwanangu haya kwa kifupi, maana muda umeenda.
Haya yote ametenda Mungu.
Sema Mungu. Sema Yesu wa Nazareti.
Ametenda Yesu.
Nyanyua mikono juu nimshukuru Mungu. Legeza ni mikono huko. Najua una mengi ya kushuhudia. Najua una mengi. Sifa na heshima zirudi kwa mwana wa Daudi. Asante kwa ajili ya mwanao uliyemtendea mambo makubwa wakati akiwa kifoni. Na ana mengi ya kusema, lakini kwa ajili ya muda pokea sifa hizi. Naomba yule malaika wa zamu anayepokea sadaka za shukrani. Biblia inasema maneno yetu na shukrani zetu mbele zako ni sadaka. Hata maneno ni sadaka kwako. Ni ishara watoto wako wanakuletea sadaka za mioyo yao na vinywa vyao. Mungu, natamka muujiza uendelee kutendeka. Mungu aendelee kufufua vitu vyenu vyote, aendelee kufungua milango vyote. Malaika wa shukrani awakilishe sifa kwa Yesu. Amen. Mungu akubariki.